Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana tushuhudie dakika hizi 25 za kipindi cha kwanza. Itakuwaje? Wekwa ndani kwa nafasi nyingine kwa Black Eagles, nafasi adhimu, weka ndani kule mapema tu, mapema tu Black Eagle wakitangulia ni Julius Ole Keika. Tizama namna ambavyo pasi alikwenda kuweka Matias Tluwei, akawa peke yake kabisa. Julius Ole Keika akaandika chuma cha kwanza Black Eagle. Tizama namna hiyo, Julius Ole Keika akiwatanguliza mapema sana. Haya, Songwe akijaribu kusukuma mashambulizi, ndiyo. Haya, nafasi kwa Albert Mwakenga, nafasi kwa Black Eagle Mwakenga, Mwakenga, Mwakenga akiamsha shangwe kwa mashabiki huku akiandika bao la pili. Tizama mpira ambao walikwenda kuupoteza, wakaenda wakaunasa.
Limefungwa na mchezaji jezi namba 7 Albert Mwakenga.
Albert Mwakenga kambamba nayo, hakutaka kutoa tapasi, akaingia akaiweka kwenye kamba.
Na kwa matokeo hayo Black Eagle goli 2 na Songwe Mpute FC hawajapata kitu.
Mlinda mlango Agustino Mahava wa Songwe ya kuona kitu, Albert Mwakenga akaikwamisha kimiani, na wenyewe akijaribu kujenga kanao mpira kule kwenda kupitia kule Julius Ole Keika haujatoka 100%. Ole Keika Julius ambiwa achia pale, sio haya. Albert Mwakenga sijui kama watasalimika. Nafasi nyingine kuna Elia Charo, nafasi nyingine, bao la tatu. Julius Ole Keika yule yule Julius Ole Keika. Tizama namna ambavyo alikwenda kuondoka nayo ile, akaitenga kwa uzuri Albert Mwakenga kwa Julius.
Goli la tatu kwa Black Eagle Mpute Academy limefungwa na mchezaji jezi namba 10 Julius Ole Keika.
Hapana, yule ni Elijah Charo akamwekea Julius Ole Keika akaiweka kambani. Ilikuwa hakuna namna itakavyoweza kutokea mlinda mlango Agustino Mahava kuweza kucheza mpira ule. Utake usitake utakimbizwa. Haya, ameanza nafasi nyingine tena, wamekwenda kupoteza chuma cha nne, chuma cha nne, hat-trick Julius Ole Keika, Julius Ole Keika hat-trick mwa mabao. Tizama, walijichanganya wenyewe katika safu ya ulinzi, alikwenda kuurejesha mpira ule wakati akienda kuibia Olias Ole Keika, maana halisi ya captain walishindwa kumuona. Na kumbuka tu mchezo huu hauna offside. Hiyo hapo ni nje kidogo hiyo, tizama, alikwenda kucheza madhambi, ni penalty. Haya, 1 2 3, Albert imejaa kambani. Albert Mwakenga akiandika bao la tano, akiandika bao la tano kwa Black Eagle. Haelewi nini cha kufanya. Mkwaju wa penalty ambao alikwenda kupigwa na Albert Mwakenga ukajaa kambani. Kocha Charles Mwamlima haelewi. Tizama namna, nafasi nyingine tena kule, nafasi kwa Black Eagle, nafasi nyingine tena ndani kule, chuma cha sita, yule yule Julius Ole Keika, bao la sita.
Goli la sita kwa Black Eagle.
Akifurahia namna ambavyo nyota yake wanafanya, nafasi ambayo alikwenda kuitengeneza kaenda kumalizia Julius Ole Keika, ikiwa kuna namna. Julius Ole Keika, shughuli ipo kwa Songwe. Black Eagle 6, bado nafasi nyingine tena kwa Black Eagle, weka ndani kule, lakini kataa kule mlinda mlango Agustino anakataa na inakuwa ni kona kwenda kucheza ile Mahava. Haya, inazungushwa ndani kule, cheza imegonga ile kambani, ndio bao la saba. Bao la saba wanaandika Black Eagle, ikiwa ni karamu ya mabao na kwenda kumkumbatia kocha wake Haji Habib.
Go Pute Academy limefungwa na mchezaji
Tizama namna ambavyo alikwenda hiyo hapo, alikwenda hiyo hapo kwenda kuchonga kona ile ni Matias
jezi namba 2
Tuliwai,
Matias.
ni Matias yule. Haya, ngoja tuone Albert Mwakenga, nafasi nyingine Habibu Mwakenga, nafasi nyingine ya kambani, bao la 8, wakiwaduaza Songwe wakilaumiana, kiandikwa bao la anatizama mlinda mlango aliucheza, wakaunasa. Makengo Albert akapita nayo akampa Haji Habibu Albert Makengo, lakini akauchukua akaenda kumalizia kwenye kamba. Matias Turuai leo akiingia kambani naye mara mbili. Bao la 8 kwa Black Eagle. Albert Mwakenga, Olekeika, nafasi Matias, nafasi kini ambia kuna mtu ame unawa ni mkwayo pena.
Cheza Albert, cheza Albert.
Tizama hiyo hapo,
Albert.
alikwenda ku hiyo hapo,
Albert, concentration.
fanya mabadiliko kwa walinda mlango mabao. Ngoja tuone. Haya, Albert Mwakenga
Njoo Albert, njoo.
naye anapata hat-trick. Hat-trick mbili zimetokea hii leo. Albert Mwakenga, tizama hiyo hapo, ndio alikwenda kuunawa na pigo hilo la
Safi sana guys.
mkwaju wa penalty ambayo Albert Mwakenga akaenda kulikwamisha kambani. Daniel Peter bado kweli kweli kule ni Musa Juma, lakini nafasi nyingine tena kwa Frank Winston ambaye ameingia hivi punde, lakini pia kuna mtu kaunawa katika kuzuia. Macklin, 1 2 3, Macklin kataa kule mlango kwenda kumalizia kule Julius Kioka. Julius Olekeika anafunga bao la 10 kwake, akiandika akifunga mabao 5 peke yake hii leo. Mlinda mlango Daniel Peter alifanya kazi yake, lakini hakuweza kumsaidia. Tizama Macklin alitandika shuti, mlinda mlango akacheza, lakini walinzi wakashindwa kumsaidia. Hiyo hapo kaenda kumalizia Julius Olekeika.
Goli kwa Black Eagle Pute Academy limefungwa na mchezaji jezi namba 10 Julius Olekeka.
10 kwa Black Eagle. Songwe hawajapata chochote, umekuwa ni mwiba kweli kweli, mabao 5, wako vizuri kweli kweli Black Eagle. Si itakuwaje?